Hawa wahuni ni balaa. Machozi yanatiririka nikikumbuka unyama uliofanywa na wahuni wa kizungu kwa mababu zetu. Wazungu, wahuni wa kizungu ni watu wahovyo sana kuliko hata shetani mwenyewe. Mpaka sasa hawajawahi kuomba msamaha kwa unyama waliofanya kwa Waafrika. Angalau Papa John Paul wa pili, yeye alijitokeza hadharani akaomba msamaha kwa unyambirisi huo uliofanywa na wahuni wa kizungu kwa Waafrika. Mwenzio roho inaniuma kila nikikumbuka mauaji ya hovyo yaliyofanywa na wazungu dhidi ya Waafrika. Watu walinyongwa mbele ya familia zao na ndugu zao, wengine walichinjwa kama kuku mbele ya jamii zao. Yote hiyo ni kwa ajili ya roho mbaya ya wahuni wa kizungu. Sitaki kuzungumzia habari za Chifu Mkwavinyika, ninyi mnamuita Mkwawa badala ya Mkwava. Yuko wapi Mnyigumba na Kinjekitile? Mtemi Mirambo ni kiwakilishi tosha cha Waafrika waliopitia na kuonja joto za wahuni na kuonja joto la wahuni wa kizungu ndani ya jamii zao. Sisemi wazungu wote ni wahuni, baadhi ni wahuni, hata Waafrika baadhi ni wahuni, ila leo wacha niwazungumzie hawa. Je, mnazo kumbukumbu za ubakaji uliofanywa na wazungu kwa mama, bibi na dada zetu? Wahuni wa kizungu wana roho mbaya zaidi ya shetani. Waliwabaka dada zetu na kuwaingilia kinyume cha maumbile. Huu ulikuwa ni unyama mkubwa ambao ulivuka mipaka binadamu. Hakukuwa na mtetezi dhidi ya maovu yao walioyafanya na wahuni hao wa kizungu. Bibi alinajisiwa na wazungu hao kwa tamaa zao za mwili. Waliwaingilia kinyume cha maumbile mabibi hao, huku wakiwafanyia unyama hata watoto wadogo. Inauma, inauma, inasikitisha. Je, unajua kuwa baadhi ya mababu zetu walilawitiwa na wahuni wa kizungu? Huu pia ni unyama usiovumilika uliofanywa na wazungu ndani ya bara letu. Waliwalawiti baadhi ya mababu zetu, wakawalawiti baadhi ya mababa zetu, wakawalawiti hata baadhi ya vijana kwa tamaa zao za mwili. Huu ni ushenzi usiopaswa kufumbiwa macho hata kidogo. Hiki ndicho kilikuwa chanzo cha kuzalisha mashoga ndani ya bara la Afrika, kilichoasisiwa na wazungu hao wahuni. Wazungu hawa ni chanzo cha umaskini wa bara letu. Waliiba malighafi zetu na kupeleka kwao. Walivunja utu wa Waafrika kwa kuwauza kama bidhaa, wakawasafirisha mpaka Amerika na sehemu zingine kwa lengo la kuwauza kama mifugo. Wakawalimisha mashamba zaidi ya masaa 17, zaidi ya masaa 17 kwa siku. Waliwafanya kuwa mashine zao kwa lengo la kujinyanyua kiuchumi. Hakika wahuni wa kizungu ni washenzi na hawapaswi kufumbiwa macho kwa ushenzi waliofanya dhidi ya Waafrika. Waliiba mifugo yetu, wakachukua madini yetu kama vile rubi, lulu, dhahabu, almasi, shaba, ulanga, chuma na kuendelea. Waliwaua simba, tembo, twiga, mbogo na hata wanyama wa majini. Hawa ni watu wabaya sana ambao tunahitaji umakini wa hali ya juu kuwa nao karibu. Lakini sio wote. Mpaka karne ya 15 maendeleo ya Ulaya na Afrika yalikuwa sawa. Kilichochangia Afrika kuwa maskini mpaka sasa ni wao kwa kufanya mambo ya hovyo kwa Waafrika. Je, unakijua kilichompata Kamuzu Banda wa Gaddafi? Vipi juu ya Samora Machel? Sitaki kuzungumzia juu ya Dobos, Lustel, William Rington na kuendelea. Wazungu wahuni hawakuwa wazuri kwa ustawi wa Afrika. Umaskini wa Afrika umechangiwa kwa kiasi kikubwa kwa wahuni wa kizungu. Je, unajua hapo awali Afrika iliwahi kuwa na nguvu za kijeshi? Je, unajua kuwa wataalamu wa mwanzo wa mambo ya anga walikuwa Wamisri weusi? Unajua chuo kikuu cha kwanza kilianzia Afrika? Je, unajua kuwa mwanamahesabu na upasuaji wa binadamu wa kwanza ulianzia Afrika? Je, unajua kuwa babu zetu walikuwa na dini za kweli? Je, unajua kuwa Waafrika walikuwa na viwanda vya nguo na kufua vyuma hata kabla ya majilio ya wahuni wa kizungu? Amka ndugu yangu, wahuni wa kizungu sio dili. Je, haujamsikia Putin akilalamika kuhusu maktaba za magonjwa zilizokuwa zinazalisha magonjwa ndani ya Ukraine wakisaidiana na Amerika? Je, ni magonjwa mangapi ambayo yanaundwa na wahuni hao kwa maslahi ya biashara zao? Je, ni magonjwa mangapi yanayosambazwa na wahuni wa kizungu kwa nchi za Kiafrika? Je, korona imeishia wapi baada ya kuanza vita vya Urusi na Ukraine? Napata gagasiko kila nikifuatilia takwimu za ukimwi.
Waafrika wanakufa kwa uhuni wa watu wachache walioingia maktaba. Utamaduni wetu umeharibiwa na hawa jamaa, kisha wanatuletea tamaduni zao za kishenzi. Napata shida kidogo ninaposikia kuwa ndoa za mitala ni dhambi, ila ushoga ni haki za binadamu na kusagana ni haki za binadamu. Chonde chonde viongozi wetu, tunapaswa kutumia akili ya hali ya juu katika kutuvusha kwenye mambo haya. Je, ni kweli hatuna wataalamu wa kutengeneza magari? Ninaamini nyumbu wako vizuri kwa teknolojia hiyo. Ninaamini katika wazawa wanaweza. Mfano Masudi Kipanya kaonesha njia. Kuna umuhimu mkubwa wa kuanzisha teknolojia katika vyombo vyetu vya ulinzi. Huko ndiko linaweza kuwa suluhisho kubwa la kujinasua kutoka kwenye mikataba ya hovyo inayozuia kuinua teknolojia yetu. Ninaamini katika viongozi wetu, kama watakuwa na hofu ya Mungu tutafanikiwa. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mwisho. Imeandaliwa na William Boom Boom Zimuhila the Bomb Boom. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.